Haya. Omosh Jakababa 1 hour. Hiyo ndio jina yangu, Omosh 001, Omosh Hustler. Omosh msema ukweli. Omosh nilikuwa najaribu kukua MCA lakini nikaona ningo. Lakini bado niko 50. Haya, Omosh Jakababa 1 hour. Sisi kama watu wa ODM ni uchungu kwetu, ni uchungu kwa wana watu wa Kasipul, poleni. Ni uchungu, ni uchungu zaidi, na tujui na tuambiwe imekufa aje na alianza aje. Ong'ondo Were akafanya nini akakufa aje? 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 Amekufa aje? Mtu wa pikipiki tunaambiwa ati mtu wa pikipiki amekuja tu anapiga mtu tap, ameenda. Aje? MP. Aje? MP anauliwa kama mtu hivi tu, MP. Ati sisi tukubali tu ati Ong'ondo Were amekufa. DCI anatuambia ati tupe 14 days tufanye uchunguzi, mtu amekufa. Hii kitu ni kitu ya uchungu. Hata wewe kama una support tu, wewe pia utakufa kama mimi. Ni uchungu. In one year tunataka kuzika watu tatu wakubwa. Ogolla akakuwa kwa ndege tu, Ogolla akaanguka, ndege ikaanguka, pum, Ogolla akakufa hivyo hivyo tu. Kidole japona. George akakufa hapa, tukazika juzi tu Ramba, ijakaa one month. Nilikuwa nimekaa tu kwa kiti yangu tu, nimekaa tu kidogo tu, breaking news chwip, naangalia imeandikwa na color ya red. Ati nini? Unajua ukiona breaking news, hata kama unakunywa chai unachukua chai unaweka chini.
Eyawa.
Breaking news, nini imefanyika? Ati breaking news, Ong'ondo Were shot and dead. How? Alishutiwa akakufa. Nikadhani jokes. Na sisi ndio tunarudia tu kusema mbunge wa Kasipul Kabondo amepigwa bunduki akakufa, akapelekwa hosi akakufa. Tunaambiwa tu DCI inafanya uchunguzi. Mimi kama moja kama sijui nililie nani,
Eyawa.
sijui nililie Raila, sijui nililie watu wa Homa Bay wamekula mtoto wao, sijui nililie serikali, sijui mimi nijililie mimi kimimi. Kama ni watu wa Homa Bay mmekula mtoto yenyu ni sawa,
Eyawa.
na kama ni serikali imeua Ong'ondo Were, Ong'ondo Were si tuko kwa serikali sisi, anauliwa aje? Aje? Na amefanya nini ndiye akufe? Na mbona yeye? Na kuna Mungu atuuliza, tunapea mtu mwingine, sio Ong'ondo Were. Kuna munge ovyo wenye ongeangi.
Eyawa.
Ong'ondo Were si mtu hivi hivi. Raila Amolo Odinga alitoa Ong'ondo Were Meru, akamchukua akarudisha nyumbani kwao. Kama ni mkono ya mtu tunakata hiyo mkono.
Tuambiwe. Mbona Wajaluo sisi tunakufa? Why? Na ndio nasema hivi, kama ni watu Homa Bay ni sawa. Ni nyinyi kwa nyinyi mnajijua kwa nini mlifanya hivyo. Lakini ikitoka nje ya Homa Bay ni sisi tunaingilia. Aje Wajaluo tunangoja tutaambiwa ati tunapewa 1 week, sijui anaitwa Odiwuor, sijui Odiwuor anaenda kupasua Johnston ni John Johnson, sijui Johnson, sijui Johnson, sijui hata kwa John Cena aende ati anaenda kufanya operation ya kichwa, waone ati nini imemuoa MP wa Kasipul.
Eyawa.
Na kila mtu anajua kitu imemuoa ni bunduki. Wanangu tupimo. Unatuambia hapa ati wataangalia, serikali bado inachunguza, serikali inachunguza ituambie nini iliua MP wa Kasipul. Serikali na sisi tuko naanza ni nini? Si ni bunduki. So hii naye nasema tu bila uoga. Mimi najua mimi ni Mjaluo na wewe mwenye mkoa pia ni Mjaluo kama mimi.
Eyawa.
O, in Nyanza maybe ukiwa mtu juu ya siasa ati wewe upate na kuambia walai, I swear before God, wewe na siasa kwisa. Kama ni mtu ameua Ong'ondo Were ndiye juu ya siasa, ya siasa ni hapa hapa tu. Na ningependa kuambia vijana youth, mahustler, nyinyi mnajiita hustler, maGen Zs, mwenye hana pesa, kabla ufanye kitu kumbuka tunatumika vibaya. Mwenye hana pesa anatumika vibaya sana.
Eyawa.
Mwenye hana pesa anatumika kama tishu, hauna kitu wewe hauna. Kwambia Omosh left, sisi ngoji juu nataka tup, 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 left. Nikiambia right sina kitu, nakimbia right, teng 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 right, juu sina. Wewe unaambiwa atu end wewe MP. Wewe unaona akili ndogo, sasa chukua bunduki chap. Wapi huyo Ong'ondo? Wapi huyo Ong'ondo? Wapi huyo Ong'ondo? Wapi huyo Ong'ondo? Ting. Na sio moja, na sio mbili, na sio tatu, amechapa sita.
Eyawa.
Hata kama wewe ni ndofu, ungeponoa. Ungeponea. Ungeponea. Bado tuko serikali ya muungano. Tuko tu kwa serikali ya muungano. Nyinyi. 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 Wanasiasa mnadhani sisi ni wajinga.
Eyawa.
Haya, sisi hatuna pesa. Ong'ondo Were amekufa. Utasikia ODM wametoa 16 bilioni ya matanga. Sisi tukilala njaa.
Eyawa.
Ong'ondo Were kuna pesa na pesa yake haitaguswa. Haitaguswa. ODM tusisaidie mtu kama amekufa. Hizo zote ni bure. Saidie mtu kama bado wako. Sasa ni pigo kwetu kama watu wa ODM. Tukipoteza MP ya ODM anakufa tu tungulu. Hivyo tu. Na mimi nasema mimi ni Mjaluo. Natoka Rarieda. Hiyo vita, hiyo siasa mbaya ni kwetu iko.
Malomalo alijaribu, akauliwa, pap, akaenda. Lakini ukiua mtu ndio upate, hata wewe utauliwa mtu apate.
Eyawa.
Sikudanganyi. Mtu akifukuzwa kazi wao wekwe hivyo hivyo tu, hata wewe utafukuzwa mtu awekwe. Serikali ya muungano ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto tumezika Ogolla akaenda, tuko tu. Juzi tumeenda Ramba Asembo tukazika George, tuko tu. Jana breaking news saa 3 ati breaking news, MP wa Kasipul amesutiwa akapelekwa hospitali akakufa
Eyawa.
Hakuna kitu mbaya kama unakufa ukiona. Hakuna. Tuone kufa ukiona hivi. Ni mbaya. MP ndiye kufa ameteseka bwana. Jamaa amelia. Mungu anakuambia kuja tu. Nisikuje, kuja tu. Anaona mbinguni na Mungu anakuambia karibu akufe na akufi. Na anaona akienda. Ong'ondo Were, yes, Mungu anamuita. Ong'ondo Were, yes sir. Wewe ni nani? Mimi ni Mungu. Oh, kuja. Sikuji. Baba anamwambia, baba Raila anamwambia nakupenda. Mungu anamwambia kuja tu. Sikuji. Baba anamwambia nakupenda. Kuja tu. Nguvu ya Mungu ikamchukua pap mpaka mbinguni. Sasa hii ni yeye na Mungu. Kama alikuwa anafanya mzuri hapa duniani ni yeye na Mungu. Yeye na Mungu. Kama alikuwa anafanya vizuri hapa duniani ni yeye na Mungu. Wacha niingie leo, nimeona Francis Atwoli. Chukua microphone. Kumpafu wewe kwanza.